Sawa?
Sana.
Kuna vitu katika maisha huwa vina namna fulani mpaka ufanikishe, lazima uongeze effort pale katikati, lazima uwekeze nguvu pale katikati. Sasa ikitangulia taarifa kwamba huwa haviwezekani, wewe hautaongeza nguvu, utasema haviwezekani.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elimu isiyo rasmi, nafundisha nasema, ina impact katika elimu rasmi. Unaweza usiishi maisha matakatifu kwa sababu watu wamekwambia sio rahisi kijana kuwa mtakatifu. Sawa sawa? Lakini ukipata elimu rasmi ya kwamba nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu nanyi mmemshinda yule mwovu, ukipata hiyo hautapata shida. Utakuwa mtakatifu, kijana mtakatifu, binti mtakatifu. Sawa sawa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elimu rasmi na elimu isiyo rasmi. Kwa unaona wakati huku mbele na kufundisha namna gani unaweza ukafanya vizuri. Kuna wakati fulani tunaweza tukawa tunapambana, kuna tayari uzio ulishajengwa pale katikati. Kila tukisema inawezekana, mtu alishapata elimu, haiwezekani. Ndio maana sasa tunashangaa tuna warokole wananena vizuri kwa lugha lakini wanafeli mitihani.
Elimu sio rasmi.
Miongoni mwa jaribu la kwanza nilipata sapu kabisa moja semester ya kwanza. Nilipopata sapu nilikaa chini nikasema kuna mbingu hapa au hakuna mbingu? Sababu nilikuwa najiuliza naanzaje kupata sapu mtu niliyeokoka wakati nanena kwa lugha.
Wakati nanena kwa lugha.
Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nafundisha nini hapa? Sapu sio dhambi, sawa? Ukisapu unasapua, ukisapu unafanya nini? Unasapua. Lakini ni nini ambacho kinampelekea mtu anafeli katika masomo? Alafu tukimwambia nenda kafundishe neno kanisani, anafundisha vizuri. Kuna wakati fulani amepata elimu ambayo inasema hivi, kwenye kufundisha neno Roho Mtakatifu atakusaidia, ila kwenye masomo hahusikagi Roho Mtakatifu.
Sana.
Sawa sawa? Kwenye kuimba Roho Mtakatifu anahusika, ila masuala haya mengine mengine haya kusolve hesabu, matrix, Roho Mtakatifu hahusiki kwenye hayo mambo. Hii inaitwa elimu isiyo rasmi. Bwana asifiwe. Lakini mtu akibahatika akapata elimu ambayo inasema hivi, yote yanawezekana kwa Mungu, yote, hesabu zinawezekana, kuimba kunawezekana, kuchunga kunawezekana, kila kitu kinawezekana. Huyu mtu anapoingia kwenye shule ana mentality sahihi na shule. Sawa? Kwa sababu nikufundishe, ukianza